Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano. Ernest, kwema?
Bubakar, upo vizuri?
Jumanne leo bwana.
Jumanne mwezi wa 9 ukiwa unaelekea kukatika katika, tunazungumzia Septemba 9 au bado mapema?
Mapema sana kusema kwa naelekea katika katika. Hatari sana. Sold out tayari kwa wana Msimbazi, na kesho ndiyo kilele cha Simba Day.
Of course.
Dar es Salaam itakwenda kuzizima, Dar es Salaam itakwenda kusimama kwa siku ya kesho. Na hii ni kwa ajili ya Simba Sports Club ambapo tamasha lao, kilele yao itakuwa ni siku ya kesho. Watawatambulisha wachezaji wao wapya, lakini pia tutawaona uwanjani wakicheza na Gor Mahia kutokea nchini Kenya. Jambo kubwa ni mpaka sasa hivi sold out. Uwanja full house tayari, watu 60,000 tayari washaujaza. Simba imekuwa ni kawaida yao kujaza uwanja, especially ikiwa na matukio yao makubwa. Tunashuhudia Simba Day, labda ikiwa na mechi ya kimataifa ya maamuzi, pia wamekuwa ni watu ambao kawaida yao pia kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hii inaashiria nini ukizingatia Simba Sports Club msimu ulioisha hawajafanya vizuri kwenye michuano yote ambayo wameshiriki, wamekosa makombe yote ambayo walioshiriki, wamekosa ligi kuu, wamekosa CRDB, wamekosa kombe la shirikisho, wamekosa hayo makombe. Then safari hii lakini mashabiki bado wanawaamini na tayari imekuwa ni full house. Hii inamaanisha nini kwa club kama ya Simba Sports Club ambapo msimu ulioisha hajafanya vizuri, lakini muda huu tayari uwanja uko umetema?
Abu, hii inakuja sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Simba wamejijengea ufalme wao, yaani mashabiki wa Simba kupewa ile tuzo ya mashabiki bora kwenye ile michuano ya African Football League, ile ilikuwa si kwa bahati mbaya.
Ndio.
Miongoni mwa timu ambayo tunapaswa kuipa heshima yake katika kujaza uwanja basi ni miongoni mwa Simba Sports Club. Umezungumzia hapo Simba ambayo imefanya vibaya msimu ulioisha, imekosa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, imekosa taji la FA, lakini pia imekosa taji la kombe la shirikisho barani Afrika ambalo walicheza hadi fainali. Lakini angalia msimu huu Abu, wameuanza tu, wanaelekea katika siku ya Simba Day hapo kesho. Tazama tiketi zimeisha jana, nazungumzia ni Septemba 7. Kwa hiyo tiketi zimeisha siku mbili kabla ya tukio lenyewe. Kwa hiyo Jana ni Septemba 8 of course, tunaelekea Septemba 10 ambalo ni tukio lenyewe.
Septemba 8.
Kwa hiyo ni siku mbili kabla ya tukio, lakini tazama, angalia sold out. Hii imekuja Abu, Simba walishajijengea ufalme wao. Simba walishajijengea kipande chao cha mashabiki.
Ndio.
Angalia Simba namna ambavyo wanakuwa wanacheza. Tazama mechi za kimataifa wamekuwa ule uwanja hasa wa Benjamin Mkapa wamekuwa wanautumia vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Na lile jina kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa ni kama jehanamu ya moto, kwa Mkapa limekuwa tishio sana.
Ndio.
Hii yote imekuja kwa nini? Imekuja kwa Simba akiwa anafanya vizuri anapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na angalia support ambayo wanakuwa wanaitoa mashabiki hao wao wenyewe wa Simba kwenye hizi mechi kubwa. Ni mashabiki ambao wanakuwa wanafanya vizuri sana kwenda kuisapoti timu yao pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Abu, tunazungumzia watu 60,000. Si shughuli ndogo kama tunavyozungumzia, ni shughuli kubwa na watu ni wengi sana.
Kabisa.
Kumbuka watu 60,000 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wametoka mikoa mbalimbali Abu, haswa ni kuja kuiona Simba. Lakini mwanzo kama utaninukuu vizuri, nilishakwambia tayari Abu kwamba kila mwana Simba anakuwa na hamu ya kuiona timu yake. Nikakupa sababu kwamba Simba haswa mashabiki wa Simba hawajapata nafasi ya kuiona timu yao, ya kuwaona wachezaji wao. Na hii pia ni mojawapo ya sababu ya kwamba kujaza uwanja kwa haraka sana.
Ndio.
Kujaza uwanja 60,000 siku mbili kabla eneo tukio, kabla ya tukio lenyewe Abu, ujue si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi mpaka hivi sasa nampongeza sana Ahmed Ally, amekuwa na mwanzo mzuri. Angalia wiki ya kuzindua Simba Day ilivyoanza mpaka jana ametamatisha. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana na wapongeza management kwa ujumla. Kwa hiyo wamekuwa ni watu wa kufanya kwamba na wala hawakutumia nguvu sana kwamba kusema wametumia nguvu kubwa kuwaita mashabiki kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Wala ni Simba hiyo imekuwa desturi yao. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wenyewe wanajua linapokuja swala la mechi za kimataifa na linapokuja swala la kuisapoti timu yao, yani wao wala sio swala la kuanza kusema kwamba Ahmed akae kuanza kuhangaika sana. Hapana. Ahmed hivi sasa amekuwa anatumia nguvu ndogo, yani amekuwa hatumii nguvu kubwa hiyo Lakini amekuwa anatumia nguvu ndogo sana kuwashawishi mashabiki kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea jana na Simba kuposti kwamba sold out imenidhihirishia kwamba ile tuzo ya Simba kupewa mashabiki bora haikuja kwa bahati mbaya. Mashabiki wa Simba wanajielewa, mashabiki wa Simba wanajitambua linapokuja swala la kujaza uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ama yani vilabu vingine wanapaswa kuwachukulia Simba ni kama mfano wa kuigwa. Kwa hiyo Simba ndio role model linapokuja swala la kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hizo klabu nyingine ambazo zimebaki, sijui Azam, sijui Namungo, sijui nani nani na wengine ambao na timu nyingine ambazo Abu unazijua, basi wajifunze ama waige kwa Simba namna ambavyo kuisupport timu yao na linapofika swala la kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Yani Simba wao wapo dunia nyingine kabisa, yani wamejijengea ufalme mwingine kabisa. Kwa hiyo nasubutu kusema kwamba Simba ni mfano wa kuigwa inapofika swala la kujaza uwanja.
So ile naniliu tiketi za RS Berkane zimewasaidia kujaza uwanja kwa sababu walisema kwamba tiketi zile zitatumika kwenye mechi ya Simba Day na tunakumbuka fainali ikaenda kuchezewa visiwani Zanzibar. Maanake Simba Sports Club tayari walishaanza kuuza tiketi zao kwa ajili ya fainali kuchezwa hapo Benjamin Mkapa, lakini fainali CAF wakaipeleka Zanzibar. Simba wakasema kwamba tiketi zile zitatumika kwenye Simba Day.
Of course.
Sio ile imewasaidia.
Siwezi nikasema ile kwamba yani utumie hiyo sababu kwamba zile tiketi ambazo zimegairishwa mchezo wa fainali wa shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane ndio ipeleke sababu kwamba basi Simba wao wamejaza uwanja kwa sababu hii. Hapana, yani Abu, una shaka na Simba linapokuja swala la kujaza uwanja?
Mimi sina shaka na.
Una shaka na Simba. Kwa hiyo sidhani kama hii itakuwa ni sababu muhimu sana ya kuipeleka kwamba hii ni sababu iliyopelekea kwamba Simba kujaza uwanja haraka. Hapana, well, hiyo ilitokea ni kama mistake tu, kwa sababu ule mchezo wa fainali Abu, ni kila mtu alijua kabisa huu mchezo unapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Well, ukiangalia hata takwimu, mauzo yale ya tiketi yalienda faster sana, haswa ni kwenye mzunguko. Lakini Simba wakafanya yana kwamba, na hata msemaji Ahmed Ally alijaribu kuwashawishi watu wakasema kwamba zile tiketi zitunzeni ili muweze kuzitumia katika mchezo wa Simba Day. Na wapo wengine Abu, mtu mwingine anaweza akasema anaweza akawa na ile tiketi lakini akasema kwamba siwezi kuitumia hii tiketi, naichangia tena timu yangu. Wapo wale wale Abu, na wengine wamenionyesha mimi, wanakunifuata kuniambia kwamba mimi nina tiketi yangu ambayo nilikata kwenye mchezo wa fainali dhidi ya RS Berkane, lakini kwa kuipenda timu yangu, kwa kuiongezea thamani timu yangu, basi siwezi kuitumia hii tiketi, nitafanya tu kama nimechangia klabu yangu, lakini nakata tena tiketi ya kuingia kwenye mchezo wa Simba Day. Vipi nalo hili tuliwekaje Abu? Kwa hiyo haya yote yamekuwa ni mapenzi na usubutu wa mashabiki wa Simba linapofika swala wewe mwenyewe umesubutu kwa kinywa chako kwamba huna shaka na Simba. Mimi shaka naitwa wapi kama wewe Abu mwenyewe umesema huna Na urudia tena hii kauli bwana.
Sina shaka na Simba. Sina shaka na Simba kujaza uwanja.
Inapokuja swala la Kwa hiyo sidhani kama Simba tunaiwekea dauti kwa hiyo sababu kwamba zile tiketi za mchezo wa fainali iwe kama sababu. Hapana, mimi tusiichukue hiyo kama sababu kuu. Tuwape Simba hongera zao linapofika ili swala Abu.
Napita kwenye peji ya Yanga nakutana na posti kadhaa hivi walizoziposti kuhusiana nao pia, tiketi za Royal tayari sold out.
Of course.
Lakini pia VVIP tayari sold out. Pengine Yanga nao wanaweza wakaujaza uwanja kama ambavyo walivyojaza Simba Sports Club.
Yes, na ni mimi nimeona na tayari tunazungumzia leo ni Jumanne. Ni Jumanne tunazungumzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hiyo kwa Young Africans wao bado wana advantage ya siku tatu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo mauzo yanaelekea, nao pia si haba kidogo wanatushawishi kwamba wanaweza wakaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, japokuwa takwimu nyingine kama mzunguko, lakini pia machungwa bado hatujaziona. Kwa hiyo hii inatudhihirisha nini? Hata Young Africans nao Abu, tunakumbuka msimu mwaka jana ambao umemalizika kwenye kilele cha siku ya Mwananchi, tazama waliujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia hawakutosha. Wengine waliujaza wapi?
Uhuru.
Uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo hata Young Africans nao mara kadhaa pia wamekuwa wanajitahidi, ni kama pia wamekuwa wanafanyaje, wanaanza sasa kujifunza kwa Simba. Ninaweza nikatumia hiyo kauli kwa sababu mara kadhaa tunaona mashindano makubwa, lakini pia matamasha makubwa ya Young Africans, lakini jambo kubwa tu ambalo linakuja linawatia doa limekuwa ni swala la kujaza uwanja. Ni kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni Young Africans kama ambao walikuwa Nini wana sita sita hivi. Kwa hiyo huu msimu ambao umemalizika umenishawishi na kusema well, msimu huu umefanyaje? Umemalizika, wamejaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kilele cha Mwananchi, lakini pia hawakutosha na wengine wakaingia kwenye uwanja wa Uhuru. Lakini kumekuwa kuna skendo ambazo zinaendelea kuhusiana na klabu hii ya Young Africans kuhusu kujaza uwanja.
Ndio.
Skendo gani ambazo zinakuwa zinaendelea huu linapofika swala la kuingia uwanjani? Young Africans, tazama msimu uliomalizika, kumekuwa kuna ofa nyingi sana ambazo wanazipata mashabiki zao. Haswa imekuwa ni ofa ya tunaona GSM mara kadhaa anatoka na kusema kwamba amenunua tiketi kiasi fulani, lakini pia utakuta zile gharama zinashushwa.
Ndio.
Kuna mechi ya Abu hadi watu waliingia uwanjani na kwenda kuisupport timu yao kwa 1000.
Ndio.
Unakumbuka vizuri ile?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mechi nyingine unafika unaambiwa mzunguko 1000, sijui mzunguko 2000. Kwa hiyo klabu kubwa kama Young Africans na unapotoa hivi viingilio kama cha 1000 sijui 2000, kwangu mimi naona si haki. Lakini utakuta unasema bana tajiri ama GSM kanunua tiketi za mzunguko zote, haswa ni kwenda kuisupport timu yao. Lakini hapo ndo utofauti wa Simba na Yanga Abu. Kwa hiyo huku Simba hivyo vitu vioni, lakini ukija Young Africans hivyo vitu mara kadhaa unakuta unafanyaje, unaviona.
Ndio.
Na hapo ndo kumekuwa na doubt kubwa ambayo watu wanaizungumzia. Lakini kwangu mimi Young Africans well wamekuwa nao wanajitahidi, kama nilivyoongea mwanzo, msimu uliomalizika umenishawishi na kusema kwamba yes wanaisupport timu yao. Lakini angalia hata msimu uliomalizika kulikuwa kuna ofa nyingi watu wanazizungumzia kwamba watu wanaingia bure sijui hivi na hivi, ndio hiko kitu ambacho naizungumzia. Kwa hiyo hili limekuwa linawatia doa Young Africans. Kwa hiyo nao kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa wajitathmini kwenye hili ili lisije likawa ni endelevu. Kwa hiyo tajiri tu kuja kuibuka na kusema kwamba umenunua tiketi zote za mzunguko kwa klabu kubwa kama Young Africans, hii si haki. Ni kama unalemaza sasa mashabiki wako kwenye swala la kununua tiketi. Kwa hiyo huu ndio tofauti wa Young Africans pamoja na Simba.
Lakini kwa sasa hivi naona hawafanyi huo utaratibu. Sasa hivi mashabiki wenyewe tu wananunua tiketi.
Lakini tunazungumzia ni system ambayo msimu uliomalizika ilikuwepo.
Hata shuhudia kwenye fainali ile ya kombe la shirikisho pia iliyochezwa kwa Benjamin Mkapa,
Nayo pia ilikuwa bure. Ilikuwa bure ama ni 1000?
tiketi zilinunuliwa pia, tiketi zilinunuliwa na tajiri, watu wakaingia, yani kuna namna, lakini kwa naona kwa msimu ulioisha au na kidogo kama wameanza kutoka kwenye huo utaratibu.
Bure. GSM.
Sasa hivi wananunua tiketi.
Ndo tunauzungumzia msimu mpya sasa unaelekea, ambao utaufungua sasa hiyo tarehe 22 hiyo tarehe 12 ikiongozwa na siku ya kilele cha Mwananchi. Kwa hiyo msimu huu tunapaswa kuiona Young Africans iliyo tofauti sana.
Ndio.
Tunapaswa kuona ukubwa wa Young Africans. Hivyo vitu tungetamani tusivione Abu kwa klabu kubwa ya Young Africans.
Sasa hivi watakuwa wameacha.
Haya.
Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana katika Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri. Nilikuwa na Ernest Singano. Bye bye.